Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya Ileje mkoani Songwe, Farida Mgomi, amelipongeza jeshi la magereza wilayani humo kwa ubunifu wa kuendeleza uzalishaji kupitia kilimo na ujenzi wa miundombinu ya majengo ya gereza hilo. Mheshimiwa Mgomi ametoa pongezi hizo wakati wa hafla ya kuuaga mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024, hafla hiyo iliyoandaliwa na jeshi la magereza katika wilaya hiyo, ambapo ameupongeza uongozi wa magereza pamoja na wafanyakazi wote kwa ubunifu wanaoendeleza, ikiwemo uzalishaji wa mali kupitia kilimo, hali ambayo inachagiza uchumi kwa gereza hilo. Aidha, Mheshimiwa Mgomi amesema moja kati ya mafanikio yaliyopatikana kwa mwaka 2023 kwenye gereza hilo ni kuanza ujenzi na uboreshaji wa majengo ya gereza hilo, ikiwemo pia ujenzi wa ukuta, huku akiendelea kuwaasa askari wa jeshi hilo la magereza kutimiza majukumu yao kwa mujibu wa sheria zilizowekwa na serikali.
Niwapongeze sana kwa kuandaa sherehe hii ya kuuaga mwaka 2023 na kuukaribisha mwaka 2024. Niwapongeze maafisa na maskari wote katika gereza la Ileje mkiongozwa na mkuu wa gereza. Umefanya jambo kubwa sana. Nilikuwa namsikia hapa DIO anasema umetufungulia mwaka. Maana katika wilaya yetu ya Ileje hakuna mtu ambaye ameweza kufanya sherehe ya kuweza kukaribisha mwaka, wewe umefungua njia. Kama kuna wengine watafanya, lakini watakuwa wamefuata nyao zako. Umetufungulia njia. Natambua kwamba kwa mwaka 2023 kuna malengo ambayo mlikuwa mmejiwekea. Malengo binafsi mmejiwekea, lakini kuna yale malengo ya jumla kwa maana ya majukumu yenu katika kazi zenu za kila siku. Aidha, malengo hayo mnaweza mkawa mmejiwekea ndani ya kituo chenu cha wilaya Ileje, ama malengo hayo yanaweza yakawa ndani ya mkoa wetu, lakini yanaweza kuwa ya kitaifa au yanaweza kuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini natambua kulikuwa na malengo, na katika malengo hayo yapo ambayo mmeweza kuyafanikisha, lakini pia yapo ambayo pia hamkuweza kuyafanikisha. Kwa maana hiyo, tutumie muda huu au tutumie mwaka huu tukianzia leo ambapo sisi tumeamua kukutana kwa pamoja kwa ajili ya kusherekea, tuweze kutafakari tulipotoka, tulipo, tunakoelekea, hususani katika kutimiza malengo yetu. Yale malengo ambayo tumeweza kuyatimiza, na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa. Mengi mmeweza kuyafanya na yameweza kuonekana kwa macho. Tunaona namna kilimo kinavyoendelea pale, tumeona namna ambavyo miundombinu ya magereza yalivyoweza kubadilika. Namuona DPO usiku na mchana anapambana, anahangaika kuhakikisha kwamba ofisi yetu tunairekebisha na miundombinu mingine aliyopo kwenye gereza letu la Ileje. Hayo pia yalikuwa ni sehemu ya malengo. Tulikuwa hatuna ukuta, lakini pia ukuta sasa umeweza kusimama pale. Hayo pia ni sehemu ya malengo. Haya nayasema ambayo mimi nimeweza kuyaona kwa macho, lakini nimeweza kumuona mkuu wa gereza akipambana pamoja na maafisa na maaskari. Na kwa yale ambayo hayajafanikiwa, nikiamini kwamba kwa kutokufanikiwa kwenye 2023 haimaanishi kwamba ndo tunayazika. Manake sasa ndo yanakuwa ndo balance ama kianzio kwa mwaka 2024. Tuangalie wapi tulikwama, tulijikwaa wapi mpaka tukashindwa kutimiza yale malengo ambayo tumejiwekea ama tumewekewa. Sasa tuanze nayo ili tuweze kuyakamilisha. Na kwa kutambua zile changamoto ambazo zimesababisha malengo yetu yasiweze kutimia kwa mwaka 2023, tuziangalie ili tuweze kurekebisha na kuhakikisha kwamba malengo yetu sasa tunayatimiza. Lakini katika kuendelea kutimiza yale malengo yetu kama watumishi ambao tumepewa dhamana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Inayoongozwa na mwanamama shupavu, Mama Jasiri Jemadari, Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuhakikishe kwamba tunatimiza majukumu yetu kwa mujibu wa sheria. Sheria inavyotutaka ndivyo tunatakiwa tufanye majukumu yetu kwa mujibu wa sheria, na tusifanye ama tusitekeleze majukumu yetu kwa nafsi inavyotutaka, yani kwa ubinafsi, kwa ule ubinadamu ambao mimi ninajisikia kuweza kutimiza. La hasha, tufanye kazi, tutimize majukumu yetu, tutekeleze majukumu yetu kwa mujibu wa sheria zilizowekwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mujibu wa taratibu, kanuni ambazo tumewekewa na Jeshi la Magereza. Na tusifanye kazi kinyume na matakwa ya sheria, tukafanya kazi kwa utashi wa kibinadamu. Hilo naomba niwakumbushe. Lakini vile vile mmepewa jukumu zito sana na serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi mna kila sababu ya kutimiza majukumu yenu kwa weledi mkubwa sana, kwa sheria, kwa kanuni, kwa taratibu, bila kusahau haki za binadamu na utawala bora, kwa sababu hawa ni binadamu. Pamoja na kwamba wana zile changamoto zilizowapeleka mpaka wakafika mikononi mwenu, lakini hawa tukumbuke ni binadamu. Kwa kuwa ni binadamu, wana haki za kibinadamu. Kwa maana hiyo, zile haki zao za msingi lazima mzizingatie katika swala la malazi, katika swala la mavazi, katika swala la chakula na masuala mengine yote, ikiwemo kupata matibabu pale watakapokuwa wanaugua. Hizi ni haki zao za msingi, hatuna namna yote ya kuhakikisha kwamba tunawapatia. Hatuwezi kusema kwamba kwa sababu wao walikuwa ni wahalifu wamefika mikononi mwetu basi watatukoma, kwamba zile haki zao sasa tunazipoteza. Hapana, haki zao za msingi lazima tuzingatie, lakini na sisi lazima tufanye kazi ile ambayo tunatakiwa tuifanye, ikiwemo hiyo kazi ya urekebishaji. Kazi ni ngumu sana. Huo ni ulezi mzito kuwalea hao watu wazima, lakini yote yanawezekana kutokana na mafunzo ambayo mmepewa, kutokana na maelekezo ambayo mmepewa, lakini kubwa pia kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mtu ana imani na dini yake, na dini imetufundisha mambo mengi sana, na dini pia ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo pia ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu ili kuendelea kufanya kazi zenu vizuri kwa weledi mkubwa sana. Nimeona ni vema niweze kuwakumbusha katika swala zima la kutimiza majukumu yenu, lakini pia katika swala zima la kuwafikia malengo yenu ya 2024 na yale ya 2023 ambayo mmeshindwa kuyakamilisha, basi muone namna ambavyo mtaweza kuyakamilisha, ikiwemo swala zima la kilimo, kwa sababu maelekezo ya serikali, magereza pia ni sehemu mojawapo ya kuongeza uchumi. Si tu likae gereza limekaa, tunatakiwa tulime. Kuna magereza mengine ya mifugo, lakini na la kwetu ni sehemu ya gereza ambalo ni la kilimo. Kwa hiyo, na bahati nzuri kwetu Ileje tunaelewa kwamba ni ukanda ambao unakubali kilimo kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, like na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.